Jambo la kwanza nataka nimshukuru Roho Mtakatifu.
Sooka ayagala kwebaza Omwoyo Mutukuvu,
Yeye ni wa ajabu.
ate ye wa njawulo nnyo.
Jana tulipokuwa katika kongamano pale,
Jjo twabaddeko wali mu lukiiko
tukiulizana ni nani Mungu amemnenea kitu,
nga twebuuza ani Mukama gw'ayogeddeko naye ekintu kyonna.
nikajikuta nimeinua mkono wangu juu,
Yono n'agolola omukono gwe waggulu.
na sikuambia mwalimu ama mtu yeyote ya kwamba nitaenda kushiriki juu ya lesson hii.
Kati teyawulidde muntu yenna newankubadde omusomesa nti agenda okuweereza ku ssomo lino.
Hata wandugu tuliolala nao kwa chumba kile hawajui nitaongea juu ya nini.
N'abo be nasuze nabo mu nnyumba emu tebaategedde nja kwogera ku ki.
Kufika hapa, Roho yule Mtakatifu amemfunulia mwalimu yale nitakayoyasema.
Kaakati Omwoyo Mutukuvu n'abikkulira n'omusomesa asoose ekyo kyennyini kye ngenda okwogerako.
Nimenyenyekea sana,
Ekyo kindeetedde okukakkana nnyo.
inanifanya naogopa mbele za Mungu.
Kaakati amuleetedde okutya nnyo mu maaso ga Mukama.
Mwalimu asante, Mchungaji Shija asante kwa kushiriki yale ambayo Mungu aliwaambia mkiwa kule.
Omusomesa weebale n'omusumba Shija mwebale nnyo okwogera ekyo Mukama ky'ayogedde namwe nga muli eyo.
Wajua, this is a great confirmation
Kaakati tubagamba nti buno obubaka bukulu.
that what we are doing here, we are doing it in unison with the Holy Spirit.
Kati kye tukola wano tukikolera nga tuli bumu n'Omwoyo Mutukuvu.
Amen.
Amen.
Because the foundation is already laid.
Kaakati omusingi gumaze okuteekebwawo.
I want to begin building on that foundation.
Agenda tandikira awo okuzimba ku musingi gwennyini ogwo.
We begin with the book of Numbers,
Tutandika n'ekitabo ky'Okubala
chapter number 17.
essuula ya 17.
This was done during the Old Testament
Kino kyakolebwa mu ndagaano enkadde.
from the house of Levi.
Mu nnyumba y'Abaleevi.
There is a time God spoke to a leader called Moses
Waliwo ekiseera Mukama kye yayogera n'omukulembeze Musa.
and told Moses to tell the house of Israel
N'agamba Musa abuulire abaana ba Isirayiri
to bring in their rods.
okuleeta
And their rods were dead and dry. Fimbo zao zilikuwa zimekauka.
emigo gyabwe gyali mikalu.
Akawaambia, waambie wana wa nyumba ya Israeli kila mtu alete fimbo kulingana na idadi na majina ya baba yao.
Kaakati ne bagamba nti buli aleete omuggo okusinziira ku mannya n'obunene n'amannya ga bataataawe.
Na akasema kwa kila fimbo, kila nyumba iandikwe jina lao.
Kegamba ne bagamba nti buli muggo guwandiikibweko erinnya lyagwo.
Na akasema nyumba ya Lawi andika jina la Haruni,
Nti ennyumba y'Abalaawi wandikako
kwa sababu nyumba ya Walawi ndiyo iliyokuwa nyumba ya ukuhani.
Haluuni. Kubanga ennyumba eno y'ennyumba ey'obwakabona.
Na walipoandika majina yao wakaleta.
Bwe baawandiika amannya gaabwe ne bagaleeta,
Tunataka tuanzie pale kwa kusoma
twagala tutandikira awo nga tusoma.
sura ya 17
Olunyiriri essuula y'e17
mstari mdogo wa 3.
n'olunyiriri olwokusatu.
Tungeanza, wewe utaanza na mstari wa kwanza, lakini nimeanza mstari wa 3,
Gw'osobola otandikira awatandikirwa, naye tugenda tandikira ku lwokusatu, ku lunyiriri lwokusatu.
alafu tusome mstari wa 5, alafu tusome mstari wa 8.
Tusome n'olunyiriri olwokutaano, tusome n'olwomunaana.
Amina.
Amiina.
Kwangu nitasoma Kiingereza,
Oluzungu lwogera bwe luti,
na kama kuna mtu wa Kiswahili atanisaidia.
bwe wabeerawo Oluswayiri ajja tuyamba.
Wewe utasoma Kikwenu.
Nange ngenda kusoma Luganda. Oluswayiri
Good, thank you. Thank you so much. Thank you. Wow, this is another fashion. Hii sitaki. Hii sitaki.
eyo tagisobole.
Hii hailete uhondo ule na utaka. Kiswahili hichi sio kile chenye nataka. Naomba kingine. Wewe sijasoma chako pale. Patie microphone asome mstari wa 3 na wa 5 na wa 8. Hata yako hiyo pia si sawa, sija. Yako hiyo pia si sawa, soma hii. Yako hii pia ni sawa kweli. Soma tuone. Wa 3.
Nitasoma kitabu cha Hesabu sura ya 17 mstari wa 3.
Mstari wa 3. Yes.
Maandiko yanasema, na katika fimbo ya Lawi ataliandika jina la Haruni, maana itakuwa fimbo moja kwa kila kichwa cha nyumba za baba zao.
Aha. Mstari wa 5.
Mstari wa 5 maandiko yanasema, kisha itakuwa mtu Huyo nitakayemchagua, fimbo yake itachipuka, nami nitayakomesha kwangu manung'uniko ya wana wa Israeli, manung'uniko wanung'unikiayo juu yenu.
Aha, mstari wa 8.
Mstari wa 8 maandiko anasema, ilikuwa siku ya pili yake Musa akaingia ndani ya hema ya ushahidi, na tazama, ile fimbo ya Haruni iliyokuwa kwa nyumba ya Lawi ilikuwa imechipuka, imetoa michipukizi na kuchanua maua na kuzaa marozi mabivu.
Amina, semeni amina.
Gamba amiina.
Biblia hii kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo
Bayibuli eno okutandika ku lubereberye paka ku Kubikkulirwa
inaongea yote kumhusu Kristo.
byonna eyogera okukwatagana ne Yesu Kristo.
Hawa waliotangulia katika Agano la Kale walikuwa wanafanya kazi chini ya uvuli tu,
Kakati bano abaasooka okukola mu ndagaano enkadde baali bakolera wansi w'ekisiikirize.
mpaka wakati Kristo alipokuja mambo yakafunuliwa waziwazi.
Kakati Yesu Kristo okutuusa lwe yajja ebintu ne bibikkulwa.
Kwa kuwa nyumba ya Israeli ndiyo ilikuwa nyumba ya Mungu.
Ennyumba ya Isirayiri yali nnyumba ya Katonda.
Hata Kristo kuja, alikuja kwa ajili ya nyumba ya Israeli.
Ne Yesu Kristo okujja yajja ku lwa nnyumba ya Isirayiri.
Kwa hivyo nyumba ya Israeli wakaambiwa kati watoto 12
Kakati Isirayiri n'egambibwa leeta abaana 12
walete fimbo zao mbele ya mtumishi wa Mungu Musa.
baleete emiggo gyabwe mu maaso g'omuweereza Musa.
Kwa kuwa walikuwa wanabishana katikati yao
Ng'abo bennyini baali beewaanagana eyo nga basindana,
juu ya yupi anayestahili kusimama kama kuhani.
nga babuuza ani asobola okuyimirira nga kabona.
Na ikawa katika nyumba ya Lawi ndiye ikawa imechaguliwa kuwa nyumba ya Lawi.
Ennyumba ya Lawi eki mu Luganda?
Ndugu yangu, tutaenda pamoja na wewe.
Nataka ula niambie Lawi hiyo there's that word.
The Levi.
The Levites, Abalevi.
Yeah.
Aha, that one.
Aha, ndio Lawi.
Yes.
All right.
Ey'Abalevi. Nilikuwa nataka hiyo tu.
Sio ya Walevi.
Nilikuwa nataka tu hiyo.
Okay. All right.
Abalevi ndio Walawi.
Praise the Lord.
Aha, yes.
Kwa hivyo nyumba ya Lawi ndiyo ilikuwa imechaguliwa kuwa nyumba ya ukuhani.
Kakati ennyumba y'Abalevi yali erondeddwa okubeera ey'obwakabona.
Jambo likawa ya kwamba nataka nifanye kitu katikati yao
Kakati nekigamba nti njagala kukola ekintu mu masekkati gaabwe.
ili nikomeshe manunguniko.
Kakati bino okwemulugunya kuno kugwewo.
Kuna manunguniko katika nyumba ya Israeli.
Waaliwo okwemulugunya wakasimantu.
Mungu akasema, I will improvise a way of stopping this murmuring.
N'agamba ngenda okuggyawo okwemulugunya kuno kwe balina.
Kwa hivyo waambie walete fimbo.
Kakati bagambe baleete emiggo.
Na hii ni kama fimbo, ni mti ambao umekauka.
Kakati nga baleeta emiggo nga gyonna gyonna mikalu.
Walipoleta hakuna iliyokuja iliyokuwa mbichi.
Gye baleeta gyonna gyali mikalu.
Kila fimbo iliyoletwa ilikuwa imekufa na imekauka.
Bannange buli muggo ogwaleetebwa gwali mukalu ate nga gwafa.
Lakini hii iliyokuwa imeandikwa Haruni kuwakilisha nyumba ya Lawi,
Kwegamba eno yali ekiikiridde Abaleevi,
kwa kuwa Bwana ndiye ameichagua,
kubanga Mukama gye yali alonze ne baziteeka wamu.
walipoziweka pamoja, Biblia ikasema katika mstari huo wa 5 ya kwamba siku inayofuata Musa alienda kuangalia zile fimbo,
Bayibuli eyogera mu lunyiriri olwokutaano. Kakati n'amugobera ng'agenda kulaba emiggo.
na alipozipata ziko zote pamoja, akapata moja imegeuka, imemea matawi,
Kakati bwe baagenda okulaba baasanga ng'omuggo ogumu ku ezo gumeze ate guliko n'amakoola.
imekuwa na uhai, matawi mabichi yakaonekana,
Kakati nga gwogwo omuggo guzzeemu obulamu. Kwegamba nga n'ebikola birabika.
lakini chini yake haikuwa na mizizi.
Ate ne wansi tewaali mirandira.
Haleluya!
Mukama yeebazibwe.
Haikuwa imewekwa kwenye maji,
Ye gwali teguteekeddwa mu mazzi, naye gwali gumaze okumirako amakoola.
lakini ilikuwa imemea matawi. Hii inaashiria kifo chake Bwana wetu Yesu Kristo
Kino kitegeeza nga kitegeeza okufa kwa Mukama waffe Yesu Kristo
na kufufuka baada ya siku ya tatu.
n'okuzuukira luvannyuma lw'olunaku olwokusatu.
Akafufuka na ukuhani wake,
Kwegamba azuukira wamu ne bakabona be.
na alipofufuka na ukuhani wake
Bwe yazuukira ne bakabona be,
akatuambia sisi tuliokuwa miti mikavu pia.
naffe n'atugamba ffe abaali emiti emikalu naffe
Tulikuwaje miti mikavu?
katwali emiti emikalu
Kwa sababu Tulizaliwa katika asili ya Adamu,
Kubanga twazaalibwa mu kibi kya Adamu.
na katika asili ya Adamu tulikufa
Kakati okusinziira mu kibi kya Adamu twafa olw'ekibi.
kwa sababu ya dhambi. Na kila tunapozaliwa tunazaliwa with the nature of Adam.
Naye bwe tuzaalibwa, tuzaalibwa n'embeera ya Adamu.
Hallelujah.
Mukama yeebazibwe.
Come on, church, hallelujah. We are born with the nature of Adam.
Tuzaalibwa mu kifaananyi kya Adamu, mu mbeera ya Adamu.
We inherit sin from the nature of Adam.
Naffe tusikira ekibi mu mbeera za Adamu.
Adam rebelled against God
Adamu yajeemera Katonda
and he died spiritually.
n'afa mu mwoyo
He had no connection with God again.
nga talina nkolagana ne Katonda nate.
And God improvised a way of bringing back life.
Katonda n'ateekawo engeri y'okuzza obulamu ate.
Hallelujah.
Amen.